Imetokea hatimaye jambo bila shaka limeenda vizuri.
Yeah.
Tuambie kwa namna gani mmefanikiwa kwenye ufunguzi huu wa harambee ya kuchangia timu za taifa.
Kwa kweli serikali imefanikiwa. Yaani mafanikio ya serikali yanaonekana, yani tunakwenda hivi. Yani tunasogea mbele. Kwa kweli kwa tukio kama hili ambalo of course tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake ambazo yeye miongozo amekuwa akiitoa inatekelezeka na inaonyesha matokeo chanya. Hili tukio alikuwa awepo leo yeye mwenyewe, lakini umemwona amemwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Umeona kwanza ile tu participation ya wadau, lakini pia hata commitment ya wadau ni moja kati ya kitu ambacho kweli kinathibitisha kwamba ushirikiano una thamani kubwa sana katika mafanikio yote. Sekta zozote ambazo ukiona imefanikiwa, hakuna sekta ambayo inafanikiwa peke yake. Sekta zote huwa zinafanikiwa kwa kushirikiana. Sasa hii ni moja kati ya matokeo ambayo yanathibitisha. Wewe ukiangalia wadau wa mfano wako wadau hapo wa masuala ya kampuni za insurance, wadau wa benki, makampuni za mabenki, benki mbalimbali, wadau wa viwanda, wadau wa biashara mbalimbali. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonesha kwanza michezo ni sekta ambayo ni cross cutting sector, ni sekta ambayo inahusisha wadau wengi kweli kweli. Ndio sababu umeona wadau mbalimbali wameshiriki moja kwa moja na mchango wao na dhamira yao imeonekana, kwa sababu umeona hayo michango ambayo imekusanywa na ile ambayo itakusanywa 3.7 bilioni. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinatutia faraja wana michezo wote ambao inaonekana kabisa kwamba dhamira ya wadau inaendana sambamba na maono ambayo wizara kupitia Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa sasa, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambaye amekuwa akitoa miongozo kulingana na miongozo ambayo inatoka serikalini. Kwa kweli tunaona kabisa kwamba wote tunakwenda kwa pamoja, kwa sababu huwezi kufika mbali ukiwa peke yako, mnaweza kufika mbali kwa pamoja. Kwa hiyo kama hili tukio kama hili ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli tumefarijika sana kuona ushiriki wa wadau na commitment yao. Kuna wadau wengine hapa wamepata email, invitation email, sio barua, email leo asubuhi saa 6 wana confirm, saa 11 wameshafika hapa. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tumefarijika sana, na sekta ya michezo inaonekana tunakwenda mbali, kwa sababu kadiri unavyozidi kwenda mbele, ndio siku zote huwezi kufanikiwa bila kuinvest. Tunapozungumza, nilikuwa nazungumza hapa kwamba serikali tuna wajibu wa kufacilitate, wa kuwezesha sekta yoyote, kama ambavyo sekta ya madini, Wizara ya Madini inawajibika kuifacilitate. Sekta ya afya, Wizara ya Afya inawajibika kuifacilitate. Sekta ya michezo, Wizara ya Michezo tunawajibika kuifacilitate, tuhakikishe kwamba tunasogea mbele michezo yote. Na sasa hivi ninavyozungumza michezo yote tumekuwa tukifanikiwa katika michuano ya kimataifa. Kwa mfano katika michuano ya East African Games ambayo itafanyika pale Rwanda, michezo zaidi ya 11 tunakwenda kushiriki michezo na mafanikio yameonekana kuwa very positive. Kuna michuano ya Olympic ambapo kuna wanariadha watakwenda kule, ku boxer watakwenda kule. Sasa gharama hizo vyama, ukisema viachie tu vyama na mashirikisho, hizo gharama haviwezi, kwa sababu vyanzo vya fedha kwa vyama na mashirikisho ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndio sababu serikali huwa inawezesha matukio kama haya ili kuweza kufacilitate vyama, amini kwa maana timu zetu za taifa zinapokwenda michuano ya kimataifa ziweze kufanya vizuri kwa manufaa ya kwao mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na manufaa kwa taifa.
Umekionaje kikosi ambacho kimeteuliwa sasa cha wachezaji 27 na mwalimu, lakini pia mara baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri kuna kama mwangaza hivi na kubadilika kwa kikosi cha Taifa Stars ambacho tayari kipo Ivory.
Of course sasa hivi mtazamo kwenye mashindano haya kwenye AFCON, mtazamo kwa kweli ni tofauti. Ni tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa sababu kama hivi tunakwenda AFCON tunashiriki mara ya tatu, katika mara mbili zote hatujawahi kushinda. Ile mwaka 80, ile 2019 hatujawahi kushinda mechi hata moja katika mechi za makundi. Kwa hiyo katika sasa hivi moja kati ya maono na moja kati ya hata kwenye, unajua maandalizi ya kisaikolojia huwa yana thamani kubwa sana kwenye performance, kwenye result. Mchezaji ndio tactically anaweza kuwa vizuri, technically anaweza kuwa vizuri, lakini psychologically huwa lazima awe zaidi ya vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo mwalimu amekuwa akilifanyia kazi na kuweza kuwafanya wachezaji kuwa na confidence. Zamani mtazamo wetu sisi ilikuwa sisi Tanzania, tucheza na Egypt, sijui Morocco, Algeria, Tunisia ni underdog. Lakini sasa hivi mbona katika ngazi za vilabu kina Simba, kina Yanga wacheza na timu kutoka Algeria, kutoka Misri, kutoka sasa hivi ni 50 kwa 50, anything can happen. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia hata kwenye national team wachezaji tunashukuru wataingia na mentality hiyo, kwa sababu mwalimu amekuwa akiwaandaa sana wachezaji, na bahati nzuri wachezaji wengi Ambao wanatoka katika mataifa hawa diaspora ambao wamewachagua kutoka katika mataifa mbalimbali, wameandaliwa hivyo kwamba unaweza kushindana na yoyote. Cha msingi wewe ni kuwa na ile katika modern football tactical discipline, yani nidhamu ya kufuata maelekezo. Sasa mwalimu akiingia na mpango mkakati mzuri kuweza kupata matokeo chanya inawezekana kabisa. Mimi ukiniambia nichague, watu wanasema tumeanza na timu. Hapana, katika kundi kama hilo ukianza na the best huwa kuna manufaa makubwa sana. Yaani ukifanikiwa mechi dhidi ya Morocco, ile mechi ya Zambia, mechi dhidi ya DRC Congo, ina maana itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo kuanza na DRC Congo, I mean kuanza na Morocco ni moja kati ya kitu ambacho hata mimi nasema ni sawa, kwa sababu tukiingia na proper strategy zile mechi nyingine mbili zitakuwa ni nyepesi zaidi.
Morocco tutamaliza. Maoni yenu sasa kwa wadau ambao bado hawajitokeza kuchangia, namba zipo, lakini pia mlango iko wazi.
Wadau kwa kweli, wadau tunawasisitiza tuendelee kushirikiana kwa sababu mahitaji ni makubwa na ushirikiano ni muhimu kweli kweli. Tunavyoona wenzetu wanafanikiwa ni kwa sababu wamekuwa wakishirikiana sekta mbalimbali. Unaona wawekezaji wanawekeza kwenye sekta ya michezo ni kwa sababu kuna ushirikiano, kwa sababu kwenye uwekezaji it's a give and take, yani nipe nikupe. Unapoona wadhamini wanaingiza fedha kuwekeza, ina maana kuna kitu anakitaka lazima akipate, lakini na wewe uliowekezewa lazima na wewe upate, ni kugawana 50 kwa 50. Kwa hiyo hata kwa sasa katika michezo tunatakiwa tuwe na mentality hiyo kwamba michezo sio tu kwa afya, sio tu kwa burudani, michezo ni biashara kama biashara nyingine. Michezo ni product kama zilivyo product nyingine ambazo zinakwenda sokoni, watu wanakwenda kununua. Kwa hiyo hiyo akili hiyo tunatakiwa tuwe nayo ili tuwe wawekezaji waweze kuwekeza kwa manufaa ya kwao wapate faida, lakini kwenye michezo tuendelee kwenye michezo.
Tumalize na hili, maoni yako kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup finali sasa ni Mlandege dhidi ya Simba.
Mlandege dhidi ya Simba. Of course michuano ya Mapinduzi Cup kwa kweli tunapongeza kamati ya maandalizi na kuweza kualika timu za wageni, lakini zimefanikiwa kuingia timu Simba pamoja, of course timu za Zanzibar na Simba ndio wamefanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya fainali. Tunawapongeza kwa sababu bado wanaendelea kuweka rekodi, na rekodi ya mwaka huu itakuwa ni rekodi kwa sababu ya miaka 60 ya Mapinduzi ina thamani kubwa sana. Na ndio sababu umeona hata maandalizi ambayo Dr. Mwinyi alikuwa ameandaa ikiwa pamoja na ufunguzi wa uwanja wa Amani ambao kwa sasa hivi umekuwa na international standard. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeyathaminisha mashindano hayo na kuwatakia kila laheri yoyote ile, kwa sababu michezo ya fainali huaga hakuna anayeshindwa. Huaga wanasema there is no lose, is either you win or you learn. Kwa hiyo kuna mmoja atashinda, kuna mwingine atajifunza wanapoingia katika hatua fainali, kwa sababu hatua fainali yenyewe tu ni kufanikiwa. Kwa hiyo katika hatua fainali hakuna kushindwa, there is no lose. Siku zote either you win or you learn. Kwa hiyo katika hatua hiyo yoyote kuna mmoja atashinda, lakini kuna mwingine atajifunza.
Shukrani sana.
Na asante sana.